Mtazamaji wa Global TV Online, unaweza kuona kabisa kwamba leo tumepata lulu ambayo ni ya kipekee kabisa, ametumikia taifa letu. Ni dhahiri kwamba ametumika sana kwa taifa letu. Kuna nafasi ambazo mchango wake ni mkubwa na utakumbukwa kwa miaka yote na vizazi vyote hapa nchini. Sasa labda pengine sasa tuanze kwenye nafasi hiyo ya naibu spika baada ya kuingia bungeni sasa. Kwanza ulipoenda kugombea pale ubunge ulikutana na nani ambaye ulikuwa unachuana naye Ukerewe na wabunge ulikutana nao kabla ya kuingia bungeni kwa mara ya kwanza kabisa sasa?
Wakati ule ulikuwa ni wakati wa chama kimoja.
Kimoja, okay, ndio.
Lakini kilikuwa kinatoa ushindani.
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi wapatikane wagombea wasiopungua wawili ili kusudi kuwe na ushindani, ndivyo katiba ya wakati ule ilisema hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na mgombea mwingine aliyeteuliwa pamoja na mimi.
Mm.
Kulikuwa na kura za maoni, kwa hiyo zinawachuja, wanaomba wengi, lakini wanateuliwa wawili ambao wanaongoza kwa kura za maoni. Mimi nikawa miongoni mwa hao wawili.
Mm.
Kwa hiyo nikagombea nikashinda.
Mhm.
Nikashinda.
Okay.
Ndivyo nilivyokuwa mbunge hivyo.
Okay.
Na nilipofika bungeni, wabunge wenzangu wakanichagua kwa naibu spika.
Mm.
Spika wakati ule akiwa Adam Sapi, mzee Adam Sapi, chifu wa Wahehe.
Okay. Okay. Mm.
Lakini hali yake ya afya ilikuwa imeshaanza kuzorota zorota.
Mm.
Kwa hiyo kazi nyingi za kuongoza bunge nikawa nazifanya mimi naibu spika, wakati yeye anahudumia afya yake.
Afya yake, okay. Okay. Na okay, sasa pengine tunaona sisi bungeni kwamba spika wanakumbana na hoja nzito za wabunge hasa vijana. Kunakuwa na mabishano hapa na pale kati ya kiti cha spika na baadhi ya wabunge. Wakati huo sasa wewe ukiwa naibu spika na mpaka spika au kukutana labda pengine na hoja nzito ambazo mpaka zikakushake shake kwa maana kutoka kwa wabunge.
Zilikuwepo, manake kipindi hicho ndipo tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Mhm.
Utakumbuka ni mwaka 92 ndipo tulipobadilisha katiba yetu.
92, yes. Mm.
Wabunge wa upinzani hawakuingia wakati ule kwa sababu tulisubiri mwaka wa kawaida wa uchaguzi ambao ulikuwa ni 95. Ndipo tukafanya ushindani wa vyama vingi na ndipo wakaingia wapinzani ndani ya bunge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaja na changamoto za upinzani na zikanikuta mimi ndio kwa mara spika aliyenitangulia hayakumkuta hayo kwa sababu ilikuwa ni chama kimoja.
Mm. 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 Okay. Uh-huh.
Lakini mimi zikanikuta, na ya kwanza kabisa naikumbuka waligomea kiapo cha ubunge.
Mm. Mm.
Kilivyokuwa kimeandikwa, kilikuwa kinamtaka mbunge aseme atakuwa mtiifu kwa serikali ya Tanzania. Atakuwa mwaminifu kwa serikali ya Tanzania.
Mm.
Sasa wale wapinzani wakasema sisi kazi yetu ni kuipinga serikali. Sasa tutaapaje kwa uaminifu kwa serikali ambayo tunataka kuiondoa madarakani?
Okay.
Nikaona hoja yao ni ya msingi.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi tubadilishe kiapo kiseme kwamba mbunge atakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano, sio kwa serikali, kwa nchi yake.
Mm, na kwa serikali, okay. Ndio.
Kwa hiyo sasa kiapo kinasema nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Walikuwa na hoja nzuri, kwa hiyo na mimi haikunipa shida kuikubali.
Mhm. Mm.
Lakini ndio ilikuwa changamoto ya kwanza kabisa kukutana nayo.
Mhm. Mhm.
Alafu zikafuata na nyingine nyingine za kususia
Mm. Kikao.
budget, kususia kura za budget.
Mm. Okay.
Zilikuwepo kama unavyoziona sasa.
Mhm.
Kwa hiyo mimi hazikunisumbua kamilifu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hapakuwa na shida kubwa kwa upande wa kiti cha spika.
Okay. Maana watu wanaibua vitu vingine. Mbona mara nyingi shughuli za Mheshimiwa Rais Spika tunamuona pale anaenda mara kwa mara. Yaani kila Mheshimiwa Rais akiwa na shughuli labda ya kitaifa pale Ikulu, Spika anaingia pale. Mbona ni kama rais anaingilia muhimili wa serikali, yaani muhimili wa bunge. Ndio una hoja nyingi za hizo. Sasa wewe kama mzoefu hili unalizungumziaje pengine?
Nazifuta hizo hoja, nasema ni zinajikita kwenye kutokuelewa mambo hayo.
Mm.
Kila Rais Nyerere alipokuwa rais alikuwa anakuja bungeni.
Okay.
Na marais wote waliomfuata walikuwa wanakuja bungeni, wanahutubia, wanakuja.
Mm.
Yaani ndivyo nchi inavyoendeshwa, ndivyo nchi inavyoendeshwa.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
kusema hayo unayoyasema ni kuonyesha kwamba kuna nitumie neno baya, ujinga tu wa kutokuelewa jinsi nchi inavyotakiwa kuendeshwa.
Mm. Mm.
Ndivyo inavyotakiwa hivyo.
Pengine unakumbuka mjadala gani mzito kabisa ukiwa spika sasa, mjadala mmoja ambao unahisi kabisa mjadala ule ulikutikisa kidogo. Kwa mfano, maana kuna mjadala ambao tumeona kwa mfano kwa wakati ule wa spika la ni bunge la tisa Mheshimiwa Samuel Sitta, Tuliona mjadala ambao ulimtikisa wa Richmond, tukaja huku kwenye bunge la Makinda la 10 lile, nani swala la escrow na pia vile pia lilitikisa bunge. Wewe sasa kwa kipindi chako ni mjadala gani ambao ulitikisika kweli kwamba bunge lilitikisika kama kwa mihimili ambayo imepita, kama kwa awamu hizi ambazo zimepita?
Ni utaratibu tofauti, ni utaratibu wa kushughulikia mambo. Na nasema mambo yakishughulikiwa hadharani ndio unatumia maneno kutikisa.
Okay.
Lakini hata wakati wetu kulikuwa na mijadala ya minofu ya samaki kwa mfano, ilimuondoa madarakani waziri wa fedha wa wakati ule, Profesa Mbilinyi. Ilikuwa ni mambo makubwa, lakini tulikuwa tunayashughulikia katika vikao vya ndani na yanakwisha vizuri tu, hakuna uhasama, hakuna chuki zinazotokana na mgawanyiko wa watu. Yote yalikuwa, nasema ndio utaratibu wa kawaida wa bunge. Lazima kuna utaratibu wa kukosoana. Tunatumia lugha ya CCM. Kuna utaratibu wa kukosoana. Bunge lazima waikosoe serikali, na hasa kuwakosoa mawaziri wa serikali wanaoonekana kwamba wanakwenda kinyume cha taratibu. Kulikuwepo wakati wetu, mfano mmoja ni huo, kulikuwa waziri wa fedha aliondoka madarakani na wako mawaziri wengine ambao waliondoka madarakani kutokana na hoja za wabunge kwenye vikao vya ndani, sio hadharani.
So okay.
Naomba ieleweke hiyo kwamba ndio utaratibu unavyotakiwa uwe. Tuondokane na mambo wanayoyaona kwenye TV. Kwa sababu mkishaweka TV basi mnawahamasisha watu wajikite kwenye kujenga hoja zitakazowafurahisha watu kuliko kujenga hoja zitakazojenga nchi.
Sasa labda wa bunge hili unanifuatilia kidogo, kwa limejaa vijana wengi kwanza bunge la 9 pale 10, vijana wengi walijaa wengi ambao wakati mwingine kuna lugha ambazo kwa zinatoka bungeni ambazo watu wa mkoa wakizichambua kwamba sio lugha za staha. Sasa pengine nini, labda wewe neno lako kwa wabunge vijana bungeni pale, labda neno lako la shauri kama spika mstaafu, lakini pia kama mzee wa nchi hii pia.
Bunge langu lilikuwa na vijana wengi kuliko la sasa. Ndiyo, watu hawajui tu.
Okay.
Yaani watu wanapomaliza shule wanatafuta kazi, na kazi mojawapo ni inayovutia sana ni ya ubunge, ina mshahara mzuri, ina marupurupu mazuri, na kwa vyovyote vile watu wasomi ndio wanavutika kwenda bungeni kwa sababu ya shughuli za bunge, za miswada ya sheria inaandikwa Kiingereza yote.
Okay.
Kwa hiyo hiyo peke yake ilikuwa inawazuia watu wazima ambao hawakupata fursa ya kwenda chuo kikuu, ilikuwa inawashinda.
Ya kuna shida.
Kwa hiyo vijana walikuwa ni wengi tu wakati wote, kila bunge, kila miaka 5
Dakika 20. Malizia dakika 20.
Okay.
wanakuja wabunge wapya, na wengi miongoni mwa wabunge wapya watakuwa ni vijana, ndio wenye ari ya kutumikia nchi, ndio wenye elimu inayotakiwa. Kwa hiyo usidhani bunge hili ndio lenye vijana. Kila kipindi kilikuwa na vijana wengi tu wanaingia bungeni.
Sasa na miongoni mwa vitu ambavyo vinalalamikiwa na watu wengi na wananchi kwamba ni bunge linatumia pesa nyingi sana, mishahara mikubwa sana na wabunge, lakini pia posho nyingi sana. Hii unalizungumzaje pengine?
Nalizungumzia kwamba ni mabunge yote duniani yanatumia pesa nyingi, sio sisi tu, mabunge yote.
Okay.
Ndivyo mfumo ulivyo, ndivyo mfumo ulivyo. Ndio maana inavuta vijana wengi kwenda huko, kwa sababu kweli kuna mishahara minono, kuna posho nzuri, lakini ndio mfumo wa bunge ulivyo. Wakenya wanatuzidi sisi kwa mishahara minono, na wengine hata Waganda wana posho. Yaani ndivyo mfumo wa bunge ulivyo, kwamba ni taasisi ambayo mishahara yake ni minono na hakuna mtu wa kulaumu. Ndivyo mfumo wenyewe ulivyo. Ukitaka nenda mkuwe mbunge.
Okay. Tuje kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi, umehudumu nafasi ya juu kabisa, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ni sehemu kubwa sana. Lakini kuna malalamiko mengi ambayo yamekuwa yakisikika hasa ndani ya chama sasa. Kikubwa ni rushwa na nini, madaraja, watu kugawanyika ndani ya chama. Hili unalizungumziaje kama mhudumu mstaafu wa ngazi za juu kabisa kama makamu mwenyekiti wa chama?
Rushwa iko kila mahali. Rushwa ni hulka ya binadamu, kwamba anapata pesa za bure ambazo hakuzifanyia kazi. Yaani ni kama muuzaji wa dukani, kuna makubaliano pande zote mbili, mnunuzi anaridhika na muuzaji anaridhika.
Hapo nataka kusema nini? Kwamba rushwa wakati wa uchaguzi haina madhara yoyote.
Ina madhara makubwa, lakini hakuna njia ya kuizuia kwa sababu pande mbili zote zinaipenda.
Okay.
Mwenye kutoa anapenda, anatoa kwa hiari, mwenye kupokea anapenda kupokea. Sasa utaizuiaje hali hiyo? Maana kila njia utakayotumia itajificha.
Okay.
Kwa hiyo matumaini kwamba utaondoa rushwa ni kwamba kuna matumaini kwamba utaweka, na utaiondoaje kwa kutunga sheria.
Wakati wa uchaguzi. Okay.
Vinginevyo utaondoaje rushwa? Huwezi kuiondoa kwa kauli tu. Rushwa na iondoke na ikaondoka, haiwezekani. Hayo anayeweza Mungu tu. Kuwepo na dunia na ikawepo.
Okay.
Hakuna uwezekano wa kusema rushwa isiwepo na isiwepo. Lazima kuna taratibu zake, lazima uitungie sheria, uipeleke mahakamani, utafute ushahidi wa kuiridhisha mahakama. Sasa kazi ngumu sana. Haya marushwa yatolewe hadharani, yanatolewa kwenye M-Pesa.
Okay. Okay.
Sasa huo ushahidi utaupata wapi? Nasema tamaa ya kulaumu kwamba rushwa imezidi, wanaolaumu hivyo, hebu watuambie wangekuwa ni wao wangeiondoaje? Kwa sababu si kwamba wanaotoa wanapenda kutoa, lakini wanalazimika kutoa ili wapate wanachokitaka. Wanasukumwa na anataka ubunge na
Tuona.
anaelewa kwamba akiwanunua wapiga kura ndio atapata kura. Kwa hiyo na yeye anatamani ubunge, kwa hiyo atatoa. Na yule mwenye kutoa anasema ndio kamisheni yangu, kwani mimi nakupa kazi ya bure, si lazima unipe kamisheni yangu. Yaani ndio mazungumzo yanayoendelea huko ambayo hayasikiki hadharani. Sasa katika hali hiyo ushahidi utaupata wapi wa kuridhisha mahakama kwamba hii rushwa, huyu anafungwa kwa rushwa? Na hata ukimfunga mmoja, sio kwamba unaondoa kwa wote, wengine bado watatamani kutoa rushwa tu.
Okay.
Ni kama mauaji. Mtu mmoja anaua albino, anafungwa au ananyongwa. Si kwamba ndio mwisho wa albino kuuawa. Hapana, kuna wengine wanaendelea kuua tu, wanafikiri huyo ni bahati yake mbaya. Unaona? Kwa hiyo watu wasidhani kwamba chama kimeshindwa kuondoa rushwa. Haiondoki kwa sababu ya taratibu zilizopo. Lazima uiondoe kwa kuwaadhibu wale wanaotoa rushwa, lakini unawaadhibu na wala si chama kinachoadhibu, ni mahakama ndio zinaadhibu, na mahakama zinaadhibu kutokana na ushahidi wa kuridhisha. Sasa kama ushahidi haupatikani, pesa zinapita chini chini kwa M-Pesa na Tigo Pesa, huo ushahidi utaupata wapi? Kwa hiyo kubali kwamba hali ni ngumu, kwa sababu mwenye kutoa anapenda kutoa na mwenye kupokea anafurahi kupokea. Ni kama muuzaji na mnunuzi wa bidhaa.
Yaani rushwa ni tamu.
Ni rushwa ni tamu kwa pande zote mbili. Ndio maana hakuna aliyoko tayari kuacha.
Okay.
Anayetoa hayuko tayari, anayepokea hayuko tayari.
Okay.
Ndio nao ninavyoona mimi kwa uzoefu wangu tu. Kwa uzoefu wangu tu nimeyaona haya mambo yakifanyika. Na mimi nimeshiriki katika kutunga kanuni za chama za kuzuia rushwa, lakini utekelezaji wake unashindikana kwa sababu inatakiwa ushahidi, usionee watu. Kama mimi na wewe tunashindana kwenye uchaguzi, nikitaka kukukomoa nasema huyu ametoa rushwa.
Rushwa ndio.
Sasa lazima utoe ushahidi, umetoa rushwa ipi? Unakwama. Sasa huo ndio ugumu wake, naomba ieleweke hivyo.
Okay.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni